الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي التقى والاعتبار. الصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Wazee wangu, walimu wangu, watoto wangu na wanafunzi wetu, nikiwa nipo katika Markazul Imam Nawawi, niliyoyaona hapa ni ismun ala musamma. Al-Imam Nawawi ambaye ni mmoja katika mashehe zetu, tumeambiwa hapa ni muharrir wa madhhab al-Imam Shafi'i, na yeye ni katika vigogo wa Shafi'ia, na sisi hapa Mombasa ni Shafi'ia al-madhhab, na walimu wetu waliotusomesha. Kwa hiyo kama utaifuatia ile silsila ya elimu ambazo walimu wetu wametupa, utaikuta inapita kwa al-Imam Nawawi, inaendelea mpaka kwa al-Imam Shafi'i, inapita mpaka kwa Imamu Malik ibn Anas, ina cross kwa al-Imam Abdullah ibn Umar, na kutoka kwa Maula Abdullah ibn Umar mwana wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kisha inaingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zamani wanasema kanu la yasaluna anil isnad, watu walikuwa hawaulizi silsila na isnadi ya elimu wala kile wanachokizungumza. Lakini kuna kipindi bahari ilichafuka, kama mnavyoona sasa hivi bahari imechafuka. Ilianza kuchafuka zamani bahari ya elimu, ikawa kila mmoja anasema tu, kila mmoja anafutu, kila mmoja ana dai kwamba yeye ni miongoni mwa wanachuoni ulama. Alikuwa akija mtu sasa anaulizwa, sammu lana rijalakum, hebu sasa tuelezeni mmepata wapi, mmesoma wapi, mmepokea kwa nani, wale watu wenu tutajieni tuwajue. Ndio maana wakawa wema waliotangulia wakisema, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini, chunguzeni vizuri mnapokea na kuchukua kutoka kwa nani dini yenu. Wazee muwe makini sana, ni nani anayemsomesha mtoto wako, unampeleka wapi kusoma mwanao, isije ukawa unajitengezea mwenyewe kumbulatan muaqqata itakayokuja kukuripukia wewe na watu wa nyumba yako, kwa sababu ya kukosa manhaj na wapi kuwapeleka watoto wapate elimu. Kwa ile Imamu Nawawi muharrirul madhhab, kama tulivyosikia, yeye ni katika watu ambao wamefanya khidma kubwa ya haya madhhab ya Shafi'ia tukawa tumeyapata, na akida yake ni safi. Kazi yake aliyoifanya ya kusherehesha lazima apite pale. Tukimpa kitabu cha Qur'an tukamwambia tutafsirie, tumpe kitabu cha Sahih Bukhari tumwambie tutafsirie, tumefika katika hadithi labda ya Ummu Zar' tumwambie haya tutafsirie neno kwa neno.
Hawezi akatutafsiria, lazima arudi kwa shurahul hadith, ambao baadhi ya watu wanasema hao wamepotea. Yani watu wamesherehesha hadithi za Mtume alafu wasifahamu akida sahihi ya Mtume ni ipi. Watu wamerahisisha sisi kujua sunna za Mtume, alafu wasijue Mtume alipita mapito gani mpaka akatufundisha na itikadi yake ni ipi. Sisi kama Shafi'i al-madhhab ni aibu in kunna la na'rifu rijalana, kama hatuwajui mabwana waliofanya kazi hii mpaka sisi tukafikiwa na madhhab au sunna hizi za Bwana Mtume tunazozungumza, itakuwa aibu kubwa. Lazima tuwatambue, tumtambue Imamu Nawawi hasa na vitabu vyake. Na kuna watu maskini huwa wanawakosoa hawa watu, lakini ukifika kwenye darasa lake kakamata kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi anasomesha. Nawawi kapotea kapotea. Ukienda msikitini anadarsisha Riyadhu Salihin, ukienda unampata Sahih Muslim anaisomesha, ukienda unampata Al-Majmu, ukienda unampata anasomesha Al-Adhkar, ambacho ulama wanasema bi'dar washtari al-adhkar. Hata kama haiwezekani isipokuwa kuuza nyumba yako, uza ili ununue kitabu kinachoitwa Al-Adhkar cha Imam An-Nawawi. Al-Imam Al-Juwaini, Abu al-Maali, wanafunzi wake Imam Shafi, Al-Buwaiti kule Misri, Sulaiman Al-Muradi, Sulaiman Al-Jizi, wote hawa lazima tuwajue, na hasa pia historia ya Imam Shafi'i na taalluqi yake na mwalimu wake Imam Malik ibn Anas. Vipi walisoma? Malik ibn Anas anaandaliwa na mamake, anaambiwa idhhab ila Rabi'ati rai wa khudh min adabihi qabla ilmi, nenda kasome adabu kwanza kabla ya kusoma elimu. Muangalie mwalimu wako adabu zake, jifunze kutoka kwake adabu. Kilichonifurahisha Markaz al-Imam an-Nawawi ni adabu ya wanafunzi wake.